Tanzania oye! Hili ni katika swala la afya, kwamba tamua kujikita katika fedha za makusanyo tunayoyapata tuweze kufanya investment ya kutosha katika swala la afya. Ninyi hapa ni mashahidi, Kachwamba ni mashahidi, Bwanga ni mashahidi, na vituo vingine vingi vimejengwa. Haya ni mafanikio. Ni rahisi mtu kuzungumza hiki sio chochote. Katika masuala ya miundombinu, ndugu zangu wa Chato, ninyi ni mashahidi, ni mashahidi sana. Hata kwenye bandari ya Chato hapa watu waliwahi kufa wakati meli ilipokuwa ikija enzi zile, mpaka wapakiwe kwenye mtumbwi. Baadaye zile meli zikatoweka baada ya MV Bukoba kuzama. Wapo ndugu zetu waliozama kwenye hiyo meli, imekaa zaidi ya miaka 20. Meli tulizokuwa tunazizoea kuziona majini zikapotea. Ndugu zangu wa haya wanafahamu Wazirankende, Wayango, jinsi walivyokuwa wamezoea kufanya biashara. Na mmoja aliyekuwa anafanya biashara ya ndizi pale Kemondo ndiyo katibu mkuu wangu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Lakuro. Vile vilipotea. Tulipoingia madarakani katika kipindi cha miaka 5, tukasema hili haliwezi likaendelea, na niliwaahidi ndugu zangu wa Tanzania, ndio maana tulitenga fedha zaidi ya bilioni 152 tukaanza kukarabati meli zote na kununua meli nyingine kubwa yenye uwezo wa kubeba watu 1,200 pamoja na tani 400. Inaendelea kujengwa pale Mwanza. MV Victoria mmeiona, tumeiwekea vitu vipya. MV Butiama mmeiona, Clarias mmeiona na vitu vingine. Hili ni katika kuwakomboa wananchi katika swala la usafiri. Tani moja ya ndizi ukipitia barabara unalipa 127,000. Leo tani moja ya ndizi ukipitia kwenye meli ni shilingi 27,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumeongeza uchumi kwa wananchi wanaofanya biashara. Badala ya kusafirisha tani moja alipe 127,000 hadi 30, leo analipa 27,000. Tunapeleka utajiri kwa wananchi, tunapeleka utajiri kwa wafanyabiashara. Hii ndiyo serikali ninayoijenga, na hii ndiyo mwelekeo wa chama chetu cha Mapinduzi. Usafiri wa majini oye! Haya tumeyafanya katika kipindi cha miaka 5. Ndiyo maana tunasimama hapa tena, ndugu zangu, kuwaomba mtupe tena miaka mingine 5 tukafanye maajabu makubwa zaidi ya haya ambayo mmeyaona. Tanzania oye! Chato oye! Katika swala la miundombinu hatukufanya tu masuala ya bahari ya ziwani. Tumepanua bandari zetu, tumenunua meli zingine kule Nyasa na mengine mengi. Lakini pia tumeendelea kushughulikia masuala ya barabara pamoja na madaraja. Leo ukienda Busisi pale, na ninyi ndio wapitaji wa barabara hilo, tunatengeneza daraja ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko Afrika Mashariki. Daraja hili limeshaanza kujengwa, lina urefu wa kilomita 3.2 na linagharimu bilioni 700. Hakuna mtu alitegemea kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutapata fedha sisi wenyewe, wala sio za mikopo, za kujenga daraja lenye mfano katika Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 3.2. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, mtupe tena miaka 5. Haya tunayoyafanya, haya maajabu yanayoonekana ni maajabu, tutayafanya kweli, kwa sababu kila mkoa, kila kijiji yapo tuliyoyafanya. Ukienda Dar es Salaam kuna mpaka barabara za kupita juu zenye gorofa. Hakuna mtu alitegemea kitu hiki. Vitu hivi vilikuwa vinaonekana Ulaya.
Ukienda hata Mwanza kuna madaraja ya Mabatini ya furahisha. Tunaitengeneza nchi kuwa nchi ya kisasa, na ndiyo maana tunawaomba ndugu zangu Wanachato na Watanzania kwa ujumla, tupeni miaka mingine 5. Nina uhakika mkifanya majaribio ya watu wengine, simuoni katika wagombea wote wanaogombea urais ambaye anaweza akatekeleza haya hata kwa robo tu, hata kwa robo hayupo. Ninawaambia ukweli, lakini kama mnataka kujaribu, jaribuni, mtakuja kuniambia siku moja. Uwezi ukamwona mtu anazungumza, mtakuwa mnakula ubwabwa, wakati hata kwake haumtoshi huo ubwabwa. Uwezi ukazungumza ni maisha ya bata, hakuna vya bure. Hata misaafu yote nazungumza na asiyefanya kazi na asile. CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, na nawaambia kwa ukweli kabisa, kwa dhati, uongozi ni kutoa sadaka. Nimeamua kutoa maisha yangu ya uongozi kama sadaka kwa Watanzania. Hii kazi ndugu zangu ni ngumu, lakini nina uwezo wa kuifanya tena katika kipindi cha miaka 5. Tulipoingia watoto wetu, ninyi wenyewe ni mashahidi hapa Chato, watoto walikuwa wengi hawaendi shuleni, shule zilikuwa hazitoshi. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma hapa Chato shule ya msingi, tulioenda sekondari walikuwa watu wawili tu katika mwaka wetu. Nilikuwa mimi na marehemu Rutamigwa, Mungu atangulie mbele ya haki. Sio kwamba wale ambao hawakwenda sekondari hawakuwa na akili, walikuwa na akili sana, lakini nafasi hazikuwepo, madarasa hayakuwepo, sekondari hazikuwepo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukasema katika kipindi hiki cha miaka 5 ni lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha watoto wetu wanaenda shuleni. Ili kuhakikisha vijana wengi wanaenda shuleni, ndiyo maana tukafuta ada. Kwa nini tulifuta ada? Tulijua kuna mahali gani tunaweza tukapata pesa. Hizo pesa zilitoka kwa mafisadi. Tulizibana mafisadi, tukatengeneza fedha, tukawasomesha watoto wetu bure. Katika kipindi cha miaka 5 tumetumia trilioni 1.09 kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Lakini tukawa pia tunapanga bajeti kila mwaka kwa ajili ya watoto wetu wa vyuo vikuu bilioni 450. Lengo ni kuhakikisha taifa hili tunaliondoa katika swala la watoto wetu kutokusoma. Hata duniani hakuna nchi hata za Ulaya zinazosomesha watu bure, hakuna. Mimi nimesomea Uingereza digrii yangu ya pili, sikusoma bure, tulilipa. Lakini chini ya uongozi mzuri na maelekezo mazuri ya Chama cha Mapinduzi tukasema watoto watasoma bure, na wameendelea kusoma bure. Na kutokana na hilo watoto waliokuwa wanaingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1,600,000 kwa mwaka. Elimu oi! Hii ni mipango, na ni mipango iliyopangwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si swala la elimu tu, yako mengi yaliyoelezwa hapa. Waziri wa nishati ameeleza, waziri wa madini ameeleza, waziri wa maliasili ameeleza.
Kwa mfano, katika swala la umeme, tulipokuwa tukiingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa ni vijiji 2011 tu. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Leo vijiji vilivyopatiwa umeme katika kipindi cha miaka 5, nilikuwa napewa takwimu, vimefika 9,700 kwa takwimu za leo. Kwa maana nyingine, ukijumulisha na vile tulivyovikuta 2018, vimebaki vijiji kama 2,500 tu. Tanzania nzima iwe na umeme kila kijiji. Swala hili halijafanyika katika nchi zingine katika Afrika, hakuna. Na mimi nataka niwaahidi Watanzania na Wanachato, najua kuna baadhi ya vijiji vimebaki, tupeni hiyo miaka 5, vijiji vyote vilivyobaki 2,500, na hili nasema kwa dhati, haitapita miaka 2 au 3, tutakuwa tumefunika vyote vijiji Tanzania nzima, kila kijiji kitakuwa na umeme. Na fedha hizi ni zetu, wala hatukopi. Wapo watu mawazo yao ni kupata fedha kwa wafadhili. Kila mmoja tutatafuta wafadhili. Wafadhili wao hawataki kuishi huko kwao. Wafadhili wanatoa wapi pesa? Wafadhili atafuta hela yake ya kuja kukupa wewe. Ukiletewa hela yoyote na mfadhili, ujue wewe utalipa mara mbili au mara tatu zaidi. Hiyo ndiyo principle ya maisha. Hakuna vya bure. Anaweza akakuletea ufadhili, anakwambia anakutengenezea hiki, mule ataleta wafanyakazi wake, mtaambiwa mafuta wasilipe kodi, watawapa masharti yote. Utakapokuwa unamalizika ule mradi, umeshaulipia wewe zaidi ya mara mbili. Mimi nimekaa serikalini, ninajua. Nimekaa wizara ya ujenzi, nimekaa wizara ya ardhi, nimekaa wizara ya maendeleo ya mifugo na uvuvi. Ninafahamu madhara ya kutegemea cha nduguye. Unapotumwa kwenda mahali unasema tutakusaidia hiki, hutasaidiwa. Maana yake wanataka kukunyonya. Kwa sababu hata nchi hizi zote za Ulaya zilijitegemea na zote zinalipa kodi.